Wewe si kitu unapiga mzee? Wapi? Asante sana. Umepoa mtoto kutoka kijijini.
Sawa sawa.
Kaingia loji.
Sawa sawa.
Asubuhi umeamka mtoto kutoka kapiga deki loji nzima.
Yaani yeye kaamka kapiga deki.
Ewa, loji nzima.
Ehe. Ehe.
Vyumba vyote.
Kashapiga.
Mpaka kodro.
Sawa sawa.
Na anakwambia bwana tayari nishapiga usafi na nani, usijali. Wewe utamwambiaje?
Mimi hapo kwanza nitaongea na mhudumu. Unajua nitamwambiaje?
Kwamba
Bana, kwa leo jamaa wangu mpoze kazi aliyofanya kubwa. Kwa sababu gani ujue? Tabia nimpe hali halisi kwamba huyu katokea bushi. Sasa sikumfahamisha kama hapa ni kwangu au lo.
Ndio. Wewe sasa kama wewe ndio yeye unamsikiliza sasa, mama kaja kukwambia bwana nipiga deki tayari kila kitu usijali, ndio nilivyofundwa hivyo. Wewe utamwambia nini?
Ah, huyo mimi namkataa.
Kwa nini sasa mkatae? Na msafi.
Ah, huyo sio safi yani. Kwanza yani hajatumia network yani. Kakurupuka tu kufanya jambo yani, amini kwamba.
Hiyo itakuwa chenga kidogo.
Kwa nini?
Kwa sababu atakuwa hana akili kidogo. Sasa atapiga, umesema logic apiga deki yani.
Hii deki nzima akwambia chumba namba 3 nimekuta na namba, una vyumba vya namba. Unajua zile?
Kwa anapiga yeye analipwa.
Sasa wewe ndo umemleta wewe na mtu anamjua.
Huyo atakuwa shida.
Mwambiaje wewe kama wewe? Baada ya kukwambia.
Utampa sifa zake, umefanya kazi vizuri fresh.
Titi ndichi mpaka maloji ndichi ti.
Mm.
Asubuhi mtoto anaamka unakuta kapiga deki loji nzima.
Mhm.
Anakwambia baba hiyo tayari nishafanya usafi kote, nimefundwa nilipotoka. Hivyo utafanyaje? Hivi kama wewe utamwambiaje?
Na mwanangu da balaa
Wewe kama wewe utamwambiaje brother?
hapo sielewi hapo namwambiaje. Kwa hiyo itakuwa ni kitu cha kustaajabisha.
Ndio mtoto kashapiga deki tena loji nzima.
Eh,
Ndio kaja kukwambia huko brother umeamka bwana tayari mimi nishamaliza mpaka chumba namba 3 namba 4. Nyumba kubwa sana.
vyote ndo mke huyo.
Neno la kwanza kumwambia utamwambiaje?
La kwanza kumwambia.
Neno gani utampa?
Taomba shukrani tu.
Kwamba
Nashukuru kwa msaada aliofanya.
Ni vyema kwa sababu yeye mwenyewe kajiamulia kufanya hicho kitu. Unajua sisi binadamu sawa, tuna lapsi za mfano mimi sawa, mimi ni mkazi wa kusini, ushaelewa.
Ndio. Kusini ndio.
Kwa hiyo mimi lapsi niliolelewa kule ni kwamba yani kawaida tu.
Kwa hiyo kusini wao wanapiga hata deki loji hata ni barida. Eti brother.
Bwana, nitampa pole kwanza.
Kwa nini pole? Nataka fanya usafi. Nimefundwa baba, unajua ile. Kaua loji nzima.
Haiwezekani.
Kapiga deki mix fagio.
Nitampa pole kwamba haiwezekani kile kitu.
Kwamba